Baba wa milele, Baba wa milele, sema neno moja, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza Baba, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza na kuabudu na kuinua Bwana wa majeshi. Nabariki ibada hii Baba, ukanitumia kama chombo. Popote watu wako wanaonitazama na kunisikiliza, nabariki maisha yao Bwana, ukanena na mioyo yao katika jina la Yesu. Nainuka kinyume na kila madhabahu yote ya kuzimu, ibada zote za sanamu na kila ataki zote Bwana zinaweza pinga ibada hii, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaachilia uwepo wako na nguvu zako katika kila kona Bwana, katika taifa la Kenya na wote walio nje ya Kenya, Bwana ukanena na wao katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Basi na shukuru kwa sababu yako wewe kuungana nami kwenye ibada hii. Na ninaamini ya kwamba Bwana wa majeshi ataenda kunena na wewe na kukubariki. Happy Mother's Day, my dear, my wife. Happy Mother's Day.
Thank you.
Okay, God bless you. Na takia wote Mother's Day akiwemo mama yangu mzazi. Jina lake ni Epsiba Nyanjama kwa wale ambao hawamjui. That's my mother. Na wamama wote pia ninawatakia Happy Mother's Day. Na Mungu awabariki na awatie nguvu na awabariki zaidi na zaidi kwa sababu ya kukuwa wa baraka katika maisha yetu, maana ni vyema tuwatakie kila la heri. So Bwana awabariki sana wamama wote popote mlipo kwa sababu ya kazi nzuri ambao mmepata kufanya katika maisha yetu, na Mungu awainue. Kwa ajili ya ibada hii ya Mother's Day nataka kufundisha things we shall celebrate for mothers, mambo ambao ya kusherekea kwa ajili ya wamama. Hayo ndio nataka tuzungumzie ama tufundishane ili tukapate kuwa na jambo la kujua tuna celebrate nini. Unajua kuna wengine unakuta kwamba because it's Mother's Day we celebrate just that word Mother's Day, lakini hatulichukulii kuwa umuhimu. Tunachukua kama vile saa hii sherehe za Kenya watu hatuchukulia kama zamani tulikuwa. Unajua zamani kulikuwa kama ni Madaraka Day, kila mtu anatakanga kuona rais akiongea, lakini nyakati hizi hata hakuna mtu anashughulika, na wale wanashughulika ni wale wako kwa upande ule ambao wanajua benefit wanapata. Yaani hazina value kama zamani zilikuwa na value. So nataka tufundishane ili pia siku ya Mother's Day tuisichukulie kawaida na ili tuweze kuivalue hiyo siku, na Bwana wa majeshi akapate kutubariki na kututenda mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. So mambo ambayo nataka tusherekee kwa ajili ya wamama, tuingie kwanza pale katika kitabu cha Luke chapter number 1 verse number 26 and verse number 2 number 31. Luke chapter number 26 to number tusome mpaka pale 33 ndio uelewe vizuri. Tusome hapo, inasema hivi: mnamo mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwayo Nazareti huko Galilaya, kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yusufu wa ukoo wa Daudi. Malaika wakamwendea wakamwambia, salamu iwe uliyeneemeshwa na Mungu, Bwana yuko nawe. Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika sana, akawaza maneno hayo yanamaanisha nini? Malaika akamwambia, usiogope Maria, kwa maana Mungu amekujalia neema. Utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu. Yesu, aya, tuende pale 32.
Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa mwana wa Mungu mkuu. Bwana Mungu atampa kiti cha mfalme Daudi babu yake. Kwa hivyo atawatawala ukoo wa Yakobo milele na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Bwana alibariki neno lake. Nimesoma hiyo kisa ya Yesu Kristu jinsi ambapo alipopata kusaliwa. Na maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristu katika kusaliwa kwake, basi kulikuwa na mwanamke ambaye jina lake alikuwa anaitwa Maria. Na Maria jina hilo, huyo mama alikuwa ni bikira, alikuwa ni msichana, lakini alikuwa amechumbiwa. I think kama ni Wakenya leo ama katika tribes za Waafrika, sasa alikuwa na miaka 20s, 23, maana ukitaka kuoa vizuri au mwanamke ambaye kuanzia miaka 22 hapo ameanza kujielewa. Lakini sasa ukioa aka ka kuanzia 20 hapo mtasumbuana, utajua hujui. Siku ile atajua sasa miaka yake itafika ya kuolewa, unajua hapo sasa hajafika. Siku ile atafika akomae kuolewa, sasa ndiye atakuonyesha anafaa kuwa nani. Na mwingine ndio unakutanga wakati huu ndiye anaonanga mwenye sasa anafaa kuoa na mwenye anafaa kuolewa na yeye. Sasa mtakulana akili hapo. So niachane na hiyo, maana hiyo iko topic yangu. So topic yangu iko hapa. Huyu mwanadada ambaye ni Maria alikuwa amechumbiwa na Josefu. Na katika harakati hiyo, sijui kama wakati huo kulikuwa na harusi walikuwa wanapanga, lakini walikuwa wanapanga kuoana. Na kabla hawajaoana, maandiko yanasema ya kwamba basi malaika Gabrieli akaja kwa Maria. Na alipokuja kwa Maria akamwambia ya kwamba mwanamke uliyebarikiwa, salamu. Naye aliposikia yale mambo akafadhaika. Akauliza haya mambo yanamaanisha nini? Maana alikuwa haelewi. Basi malaika Gabrieli akamwambia ya kwamba katika wewe utachukua mimba na utamzaa mwana, na mwana jina lake litakuwa Yesu Kristo. Unajua watu wengi siku ya leo anapokuwa na ujauzito huwa Mungu amnenei ampe jina ya mtoto. Sasa anapozaa mtoto anamuita jina ile anafikiria, ama hata mwingine atamuita jina ya kwao, mwingine kama kwetu tunaitanga jina ya wale waliokufa. Sasa mwingine ataangalia ni nani aliyekufa kijiji hicho, alafu amuite jina, lakini hataki kujua zaidi ya huyo mtu aliyekufa. Sasa ndio unakuta saa zingine unakuta mtoto anachukua tabia ya ule mtu. Sasa si yuko katika kuongea madhabahu ya majina, lakini nataka kukupatia direction ambayo unaweza ukaelewa. Basi wakati ambapo Maria alikuwa amechumbiwa na huyu ambaye Josefu, basi malaika anamkuchia anamwambia kwamba utachukua mimba. Nafikiria kwamba kama mwanadamu, labda Maria alifikiria ya kwamba sasa nitakapoolewa tu hapo ndipo nami nitakuwa na mtoto na tayari nimepewa jina Josefu, Yesu. Kwa hivyo nitakapoolewa tu na mume wangu Josefu, basi kutoka hapo nitapata mtoto ambaye nitamuita jina yake Yesu Kristo. Lakini kumbe naye malaika hakuwa na hiyo habari ya kwamba ni Josefu atampatia mimba. Basi akamwambia ya kwamba utachukua mimba na hiyo mimba itakuwa ni mwana wa Mungu, maana atakuwa kutoka na Roho Mtakatifu. In the book of Matthew ndiyo inasema hivyo. Sasa hapa Luka inasema ya kwamba atakuwa mwana wa Mungu na atakuwa ambaye atatawala kiti ambacho ni cha Daudi babu yake, na katika hiyo atatawala katika hiyo nyumba basi miaka yote, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. So nataka kusema nini this Mother's Day today? Ya kwamba Yesu Kristo alipepwa katika tumbo la mama. Na katika maisha ya mwanadamu huwa analelewa katika ndani ya tumbo la mama. Hakuna mwanadamu yeyote katika dunia hii asiyezaliwa na mwanamke. Kila mlango ambaye umeleta mtoto katika dunia hii ni mwanamke. Basi tunaye sababu siku ya leo ambayo tunayesherehekea Mother's Day ya kwamba kucelebrate wamama kwa sababu ile kazi ambao walioifanya. Kwa hivyo Maria anabeba Yesu ambaye ni mfalme.
Kwa hivyo hakuna mwanadamu ambaye anayezaliwa pasipo kupitia katika mlango wa mwanamke. Hata awe ni rais, lazima atazaliwa na mwanamke. Hata akiwa ni mbunge, lazima atazaliwa na mwanamke. Mwanadamu yeyote chini ya jua amezaliwa kutokana kwa mwanamke. So my thinking is this. Imagine the reason why we need to celebrate our mom ni kwamba unakuta huyu mwanamke, imagine ni kiumbe kinakaa ndani ya tumbo, kiko hai. Alafu kinapokaa katika pale ndani ya tumbo, number one, anapumuanga aje? Unajua mimi najitanga kama mkutano najiulizanga hiyo mambo. Sijui kama kuna mtu anajiulizanga kama mimi ama najiulizanga ujinga ujinga. Najua kila mtu ako na uwazimu wake. Oh, usiachana na uwazimu yangu. Sasa wewe uko na ya kwako. Najiulizanga huyu mtoto akiwa ndani ya tumbo, oxygen anatoanga wapi? Sipatangi majibu. Lakini wamama wanajua. Najiulizanga jambo lingine, na huyu mtoto hapo ndani, wacha na vile daktari wanasemanga mtoto anakula kupitia umbilical cord, achana na hiyo. Sasa ukifikiria kama mwanadamu pasipo hiyo utafiti ya madaktari, sasa huyu mtoto anakulanga aje? Maana si mtoto anaenda apewe chakula. Sasa imagine inapitianga kutoka kwa mama inakuja kwa mtoto. Bwana asifiwe sana. So wakati ambapo tunapotafakari mambo kama hayo, unakuta ya kwamba mama, imagine mtoto anakaa for 9 months kwa tumbo. Mwingine labda 8 months na wiki 2, mwingine wiki 3, mwingine anapitisha katika miezi 9 wiki 1 ama 2, inategemea. Inategemea na vile huyo mtoto ambaye amepepwa ni mtoto wa jinsia gani. Sasa katika ile mambo ambayo unakuta kwamba mama anapitia katika hiyo miezi 9, kuna wakati mwingine unakuta kwamba inaweza mwambia asikule chakula fulani. Na sijasema wale wanatumianga excuses. Unajua kuna wengine wanatumianga excuses ya kuwa na ujauzito, wanatesa wanaume. Hii wanamwambia mimi nataka kukula nyama na hakuwa anataka kukula nyama, lakini sasa anatumia hiyo nafasi. Hey, nataka ninunue nguo ya red, na hakuwa anataka kununua nguo ya red, lakini anajua katika hiyo msimu wa mimba basi lazima mwanaume atafanya ama lazima atafanyiwa na watu fulani, so anatumia hiyo advantage. Lakini naongea yule genuine nao ambaye anahitaji ya kwamba hiyo sasa inamwambia usikule kitu fulani ama ukule kitu fulani. Kuna mwingine unakuta kwamba atagonjeka kwa muda fulani, muda huo labda hata miezi 9 anaweza kuwa mgonjwa hiyo miezi yote, ama mwingine anaweza kuwa miezi 3 anakuwa mgonjwa, mwingine 4, inategemea na mwili wa mtu huyo. Sasa nilikuwa najaribu kutafakari. Hebu imagine wewe ni kiumbe hicho ambacho nikiwa mmoja wao ambaye tulikuwa ndani ya hizo tumbo ya wazazi ambaye ni mama. Sasa tunakuta kwamba tunampatia hiyo headache, anapitia hiyo machungu kama mtu anaitwa Jacobo na ndugu yake wakati walikuwa kwa tumbo la mama yao, basi walikuwa wanapigana hapo ndani. So unaweza imagine wanapigania katika tumbo la mtu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hiyo tumbo imegeuka kuwa kiwanja. Hapo ndipo sasa wanapigania hawa ambao ni watoto, kwa sababu ni matwins. So the things we need to celebrate our mom ni kwamba kwa sababu ya kubeba ujauzito. Maana kubeba ujauzito haikuangi jambo rahisi. Ni jambo ambalo sometimes unakuta ya kwamba huyo mama anashindwa hata kutembea mlima. Maana unakuta kwamba sasa hawezi akatembea. Sasa kuna mwingine nilikuwa nasikia alikuwa anasema cases kwamba mtoto ameshuka. Sasa wakati ameshuka ati anamkanyanganga tumbo hapa chini. Sasa akimkanyanga huyo mtu anashindwa hata kuinua mguu wake juu. So unaweza imagine hiyo mateso mama anakuwa nayo wakati ambapo ako na ujauzito. Bwana asifiwe sana. So hiyo ni jambo ambalo la kwanza la kutafakari kama mwanadamu, the reason why you need to celebrate your mom. Bwana asifiwe sana. Ama sababu ambao ya kuweza kucelebrate mwanamke. Maana Yesu Kristo anapepwa ndani ya tumbo ya mwanamke. Na katika hiyo ni mfalme ambaye atakayetawala katika kizazi hicho. Lakini unakuta kwamba anapitia ndani la tumbo la mama akiwa amebebwa kwa miezi 9 ili akapate kuzaliwa. Na ndio maana kila mwanadamu amebebwa kwa tumbo. Na unajua sisi wanaume tumbo zetu zinabebanga ugali, Chakula. Na wengine wale wanakunywanga pombe, zinabebanga tumbo, zinabeba pombe, na wale wengine wanakula miraa, inabebanga miraa hapo. Yes, vitu zingine fani fani. Lakini sasa tumbo la mama inabebanga hiyo chakula, ibebe mtoto hapo ndani, inapepa hizo vitu zote. Sasa the reason we need to celebrate our mom ni kwamba walitupepa katika tumbo na tukaishi kwa hiyo tumbo, wengine tukawasumbua kuwapiga mateke. Sijui naye watoto ni kama tunakuanga na wazimu, tunapigananga kwa tumbo, si tutoke nje tukae kwa uwanja ndio tupiganange, lakini sasa tunapiganianga hapo kwa mama ndani ya tumbo, na sijui tunaonanga chua aje. Na mimi nafikiria sijui ni daktari nitauliza ama ni mama, na tunachuaje hapa ni sasa ni masaa ya kupigana, sijui tunageuka geuka hapo ndani, eh? Na unajua tunageukia ndani ya tumbo la mama. So we need to celebrate our mummies, my brother and my sisters, kwa sababu ya kwamba si jambo rahisi kubeba ujauzito kwa miezi 9. Mimi nafikiria nikipewa ati nibebe, haki mwezi mmoja nitawekelea chini. He, maana hiyo kazi kama nikwambiwa nisikule nyama na ninataka kukula. He, alafu ama niambiwe sasa wewe sasa usiende mahali fulani. Unajua kuna wengine mpaka inakwambianga mahali pa kwenda na mahali usiende. So hiyo kipindi unakuta kwamba, na ndio unakuta kwamba sisi wanaume hapo wakati huo hatuna hiyo ile feeling sana ya watoto. Na ndio maana wakati mwanamke na mwanaume wanaachana, mwanamke ndiye anaendanga na watoto, kwa sababu sisi wanaume hatunanga hiyo feeling sana, ile touch sana kwa watoto wetu, because sisi hatujawapepa. Sisi watoto tunawapepanga kwa miguu, kwa magoti. Wanaume wanapepanga watoto kwa magoti. Kwa hivyo hawawezi kuwa na ile pain like ya wamama vile wanafeel kwa ajili ya watoto wao. Maana mama anakuta kwamba anafeel hiyo pain kwa sababu ya ile love ambaye amekuwa touched na ule mtoto. Kwa hivyo tunafaa ku celebrate kwa ajili ya wamama wetu kwa sababu ya kutupepa ama kwa ajili ya ujauzito ambayo wanapepa. Jambo lingine ambalo tunafaa ku celebrate because our mummies ni kwamba uchungu wa kuzaa, pain, labor pain. Maana katika ile uchungu wa kuzaa it is very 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 unique kivyake. Bwana asifiwe sana. Wakati huo mama hata ukimuongelesha hawezi akakuongelesha mambo yanaeleweka, because ya kwamba huyu mama unakuta ya kwamba wakati mwingi ni mama ambaye ako na hiyo pain, ako na hiyo uchungu ambaye ni wa kuzaa. Sasa ile uchungu ambaye si kama uchungu, unajua wakati mwingine mi nafanyanga kazi, mimi ni fundi. Sasa zingine unakutanga ninajipiga for example nyundo kwa kidole, ile uchungu ninasikianga hapo, hii uchungu kali sana. So na imaginingi, alafu na kuna ile uchungu ya kutairiwa. Sasa swali ni kama hiyo uchungu iko hivyo, ama ile uchungu ya kudungwa sindano. Unajua kama mimi sipendi sindano. Sasa ile uchungu ya kudungwa hiyo sindano, maana nasikianga uchungu sana, mimi hata sitakagi hiyo mambo na madawa mimi. Sasa unaweza imagine kama hiyo tuna feel hiyo pain. What about mama wakati wa kujifungua, those pain? Maana unakumbuka kwamba wakati ambapo unakuwa katika labor ward, unakuta kwamba daktari kuna dawa ambayo wanakupea mwanamke ili ukapata ile uchungu ya kujifungua. So kama hiyo uchungu, so inamaanisha ya kwamba hiyo uchungu hata inaongezewa. Unajua kuna ile uchungu ya mtoto mwenyewe sasa anakuwa kwamba lazima azaliwe, siku zake zimefika. So hiyo pain in that ward unakuta kwamba huyo mama anateseka. Huyo mama na sasa hiyo unakuta kwamba labda anaambiwa na daktari tembea tembea hapo, lakini wale wa zamani unajua sijui kama walikuwa wanatembeanga, wao walikuwa wanafanya nini, lakini hawa leo unakutanga daktari anawaambia sunguka sunguka hiyo ward, sunguka, ukifika huko juu teremke, upande, usijui ufanye nini hiyo. Sasa hiyo ni mazoezi anafanyishwa hapo, na huyo mtu anayefanyishwa kuzunguka bado ako in that pain of labor. Bwana asifiwe sana. So that is thing we need to celebrate to our mom, kwa sababu katika hiyo pain, labor pain, unakuta kwamba huyo mtu bado katika hiyo pain hapo bado amepepa kifo hapo, uelewe hivyo. Maana katika ile pain anaweza akapoteza maisha yake hapo. Na ni nani anafanya apoteze? Ni kale kaumbe ambapo kamepepa, sio kama ile kiumbe cha Tanzania Suluhu. Unajua Suluhu anasemanga Wakenya sisi ni viumbe, hata yeye ni kiumbe kikubwa, so ni viumbe sisi wote. Sasa katika hiyo kiumbe, sasa hiyo kiumbe ndio kiko ndani ya tumbo na ndio kinaweka mama kwenye hatari ya kupoteza maisha. Bwana asifiwe sana.
Na ndio maana unakuta kwamba kuna wakati ambapo inaweza fika inabidi yule mama aende mpaka CS afanyiwe operation ili ile kiumbe kipate kutolewa ndani ya tumbo. Maana sasa katika ile pain, so unaweza imagine katika pain ya kujifungua na bado katika pain ya ambaye ni ya CS. Aya, baada ya mtoto yule atakapozaliwa na CS, bado mama ataugua ile kidonda, bado itakuwa bado ni pain. So we need to celebrate our mom because of that pain of on that period. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kwamba tunapotazama na kutafakari, unakuta ya kwamba ile machungu ambao wanapitia haikui machungu ambao ni ya kufurahia. Ni machungu wanalianga majonzi. Ni machungu ambaye wanakuta kwamba wanapitia ambao katika maisha yao iko hatarini. Maisha yao iko katika wakati huo, yani imepepwa na Mungu mwenyewe. Yani maisha ya mama akiwa in bed, labor ward, unakuta kwamba uchungu wake na hayo mapito yote, basi maisha yake yako mikononi mwa daktari na Mungu. Maana hata sisi wanaume tunakaanga kando na ward. Sisi hatukaribiangi na labor ward, tunakaanga mbali. Na hata madaktari nafikiria wanajua, wanatuambianga nyinyi kaeni huko. So tunakaanga sisi tunaongojeanga tusikie katoto kakilia nge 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 nge. Alafu sasa tuseme ni nani? Ni kijana ama ni msichana? Hiyo ndio wanaume tunakuanga. Tunataka kusikia. Sasa those in that period maisha haya ya mzazi huyu ambaye ni mama basi yako katika mikono ya daktari na Mungu. Bwana asifiwe sana. So wakati ambapo unapozaliwa wewe kiumbe sasa, wacha nitumie hiyo jina ya Suluhu Hassan. Sasa unapozaliwa unatokea basi wewe kiumbe, umekuwa rais sasa, umekuwa daktari, umekuwa ni governor, umekuwa ni kiongozi fulani, umekuwa mchungaji kama mimi, umekuwa mkulima, umekuwa mwanabiashara, umekuwa tajiri. Lakini tunasahau ya kwamba tulipitia on that process ya mama mzazi ili tukatoka nje tukakuja kukua kile tuliko siku ya leo. Sasa kwa sababu labda mama hajasoma ama baba ama mama hajaelewa yale mambo ambayo sisi tumeelewa kama Gen Z, basi unakuta kwamba maana yeye hana hiyo simu ya touch, basi unakuta kwamba hatutamvalue, hatutamuona kama anafaa. But we need to remember the pain he passed through on that labor ward. That is the thing we need to celebrate to our mom. Hallelujah. Hilo ndio jambo tunafaa kusherekea kwa ajili ya wamama zetu. Na inakuwa very painful wakati ambapo unakuta kwamba mwanaume anachukua jukumu la kuua mwanamke. Kama hizi cases ambao tunaona siku ya leo, unakuta mwanamke kama wale walitupwa Kwale huko, pale Nairobi Kwale, wametupwa kwa mito, wanawake wanauliwa tu, unakuta wanawake wanalepiwa. Sasa hiyo inakuwa ya kwamba wanaume hatujatambua umuhimu wa mwanamke katika society, hatujatambua mwanamke katika umuhimu katika maisha yetu. Maana unapofika mwanaume, unafika mahali unadhulumu mwanamke, ama unachukua jukumu la kurepu mwanamke, ama unachukua jukumu la kupiga mwanamke, basi inamaanisha ya kwamba hujatambua that pain yule mwanamke anapitia katika kujifungua mtoto. Na inawezekana labda ni mke wako, si mama yako mzazi, lakini ile pain ambaye mama yako mzazi alipitia kuleta duniani, the same same hiyo pain ndio mwanamke wako anapitia kwa ajili ya kujifungua mtoto wako. Haleluya. So unakuta kwamba it is very painful and very shameful wakati ambao unakuta kwamba mwanamume anachukua jukumu la kuua mwanamke na kutupa katika mito, ya kuua mwanamke na kutupa katika barabarani. Kama pale Likoni kuna ile kesi tuliona pale, mwanamke ameuliwa, amewekwa ndani ya magunia, na wale wanayemuua hawezi wakakuwa wanawake, lazima wakuwe ni wanaume. But if we can understand the power and the reason why we need to celebrate our mom, we have no reason to kill our women. Hatuna sababu ya kuua wanawake. Maana hao wanawake pasipo wao hatungekuja duniani. Sasa kuna mwanaume ako hapa ananiambia, kwani yeye alitoa mtoto wapi? Waachana na wewe, wewe ni kama mkulima. Mkulima anapoenda kwa shamba anapandanga tu, na baada hiyo shamba ndio itajua kama hiyo mmea itakuwa aje.
Kama haina mbolea, basi hiyo mmea itakuwa. Basi the same same mwanamke ni shamba. So ni lazima tuelewe ya kwamba kwa sababu yeye ni shamba, ndio shamba ambalo limepepa hiyo rotuba, ndio litasababisha hiyo mmea ambao umeweka hapo basi iweze kukua. So we need to honor our women and to respect them because these women, they have the reason we need to celebrate them. Bwana asifiwe sana. Amen. You can imagine on that pain of labor ward. Hiyo machungu ambayo anapitia. Hebu tusome katika kitabu cha John chapter number 16 verse 21. John pale 16 verse number 21. Tunapoelewa, mpendwa, sababu ya kuheshimu wamama zetu na kuwa celebrate, basi itakuwa vizuri sana na tutakuwa na jambo la kukaa vizuri na wao. Biblia inasema hivi: wakati mama anapojifungua huona huzuni kwa sababu ya saa ya maumivu imefika, lakini akishajifungua hayakumbuki tena maumivu hayo kwa sababu ya furaha kwamba mtu amezaliwa duniani. Kwa hivyo unaona mpaka Biblia imequote hiyo ya kwamba ile pain mama anapopitia. Bwana asifiwe sana. Mama anapitia pain na anapopitia ile pain, lakini wakati anapojifungua mtoto, basi maandiko yanasema ya kwamba basi ile jambo analisahau kwa sababu ya kwamba ameleta kiumbe katika dunia, ameleta kiumbe katika duniani. So anasahau ile pain ambayo alikuwa anapitia kama mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa katika ile hali ya pain inapopungua, basi unakuta kwamba anaanza majukumu mengine. Basi tunaelewa, wapendwa, tunafaa kufanya ya kwamba tukapata kutambua kazi ya wamama wanaofanya katika maisha. Na ndio maana katiba yetu inasema ya kwamba tukuwe na agenda ya wamama. Lakini sasa unakuta wanaume wengi wanajipenda, hawezi patia wanawake viti ambao ni vile vikubwa. Eh? Sasa unakuta kwamba na wale wanapewa nafasi hiyo wanakuwa wadhuluma. Kama yule mama wa Tanzania anaua watoto na anasema hajafanya, na watoto zaidi ya 500 wameenda kaburini, na sijui kwa nini hawezi akafeel hiyo pain ya kujifungua mtoto. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo umepewa opportunity tu kukuwa kiongozi, haimaanishi ya kwamba umepewa opportunity ya kudhulumu mwanadamu mwenzako. Uelewe ya kwamba kila mwanadamu anaye katika dunia hii, basi huyo ni mtu ambaye ametokana kwa mama on that pain. Wakati ambapo Gen Z wamekufa maishani mwao, wameuawa katika maandamano, basi wazazi wao wale ambao wanafeel hiyo pain kwa sababu ya kuwaleta duniani. Alafu huyo mtoto all of a sudden anaenda anapoteza maisha. It is very painful. But we need to celebrate our mom because of that pain. Because of that pain they pass through on that labor ward. Another thing we need to celebrate to our mom ni kunyonyesha. Those what we call kunyonyesha mtoto. Feed breeding. Sasa unakuta kwamba katika hiyo tunanyonyesha watoto ambao wamama wetu wanatunyonyesha. Maana hakuna mwanaume ananyonyeshanga mtoto na tuko na matiti, lakini matiti zetu hazinanga maziwa. So wamama ndio wananyonyeshanga watoto. So we need to celebrate our mom because of hiyo kunyonyesha mtoto. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba Exodus chapter number 23 verse number 19. Tuenda hapo na wewe. Nataka uelewe ile kitu ambacho unafaa kucelebrate kwa sababu ya wamama ambaye uko na bahati wewe ambao uko na mzazi bado ako hai, na ama uko na dada yako ama uko na mke wako, those are women, ama uko na mtoto wako msichana also kesho atakuwa women. So we need to celebrate all women. That's why we call it Mother's Day. So we need to celebrate our mom. Katika Exodus chapter number 23 verse number 19. 23 and verse number 19.
23:19 Biblia inasema mazao ya kwanza ya ardhi yako utayaleta nyumbani kwangu mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Usimwachishe mwana-kondoo au mwana-mbuzi katika maziwa ya mama yake. Kwa hivyo hata kama hiyo malimbuko yote tutapeleka kwa nyumba ya Bwana, tutapeleka sawa katika nyumba ya Bwana, lakini maandiko yanasema ya kwamba lakini tunapopeleka tusimwachishe mwana-kondoo ama mwana-mbuzi mama yake. Kwa hivyo tusimtoe katika matiti ya mama yake ama tusimwachishe maziwa ya mama yake. Kwa hivyo hii maziwa katika mtoto ni very important, ni ya muhimu zaidi. By the way, mtoto yule ambaye amenyonya, according na utafiti wa madaktari, mimi si daktari, lakini niko na marafiki madaktari. Wale watoto ambao wamenyonya mpaka wakafikisha miaka 2, wanasema kwamba hawa watoto wanakuanga na protection ya magonjwa, si rahisi sana, si rahisi magonjwa iwashinde, na ni ukweli. Lakini wale watoto ambao hawachanyonya unakuta kwamba wako na ile weak body ambao unakuta kwamba zile viini ambao zile tunasema maaskari wa kupigana magonjwa hawawezi wakaweza kupigana hiyo vita ya magonjwa kwa sababu hana hiyo uwezo. Lakini yale maziwa ya mzazi unakuta kwamba yule mtoto ambaye anayenyonya maziwa yale ya mzazi, na nakumbuka kwamba daktari ana advise kwamba mtoto anafaa kumaliza for 6 months bila maji, bila chakula, bila chochote, maziwa ya mama yake peke yake, maziwa peke yake. Wengine wanasemanga ati mtoto hata atakuwa aje bila mtoto wangu hakunyonya. Mimi nakumbuka vizuri, yaani hakukula, alinyonya 6 months bila kunywa maji, bila uji, bila chai, bila nini, mpaka 6 months ikaisha. Hey, mama naye abarikiwe, mke wangu alifanya kazi kunyonyesha huyo mtoto hiyo muda 6 months, si mchezo, na ni maziwa peke yake. Hakuna kitu kingine unampatia, ni maziwa. Umpe tu kunyonya toto, nyonya tu, upembeleze toto anyonya ashipe. Imagine ashipe kwa hayo maziwa. So we need to celebrate our mom kwa sababu ya kutunyonyesha. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba usimwachishe mtoto mama yake maziwa. Hata mbuzi isiachishwe maziwa kwa mama yake. Kama mtoto wa mbuzi, kama mtoto wa mnyama asiachishwe maziwa. Je, wale ambao ni wanadamu, viumbe ambazo sasa vinaitwa wanadamu, basi inawezaje iachishwe? Unless yule bahati mbaya mama yake anakufa akiwa anajifungua, ama bahati mbaya mama yake anakufa kama baada hajamaliza kunyonya. Hiyo ni bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Lakini katika maumbile na mawazo ya Mungu ni kwamba mtoto apate kunyonya mama yake. Na nakuta by the way, hiyo feelings zinatokanga kwa mzazi mama. Hizo feelings unakutanga uko nazo. Hizo feelings ukidungwa hivi unasikia kuna kitu imeniumiza. Hizo feelings hizo zinatokana kwa mama. Maana mama unakuta kwamba na hata kutambua mambo. By the way, mambo tunatambua kupitia wa mama. Because unakuta kwamba wakati mtoto anaponyonya ana facingi mama yake, hafacingi baba, anaangalianga mama yake, anamsoma, anamgusagusa hivi, anagusa sijui wapi. Ah, mara anapitisha mkono amewekelea sijui wapi. Yaani katoto kikaona vile kananyonya, kanakanga na vituko mingi sana. Sasa katika ile vituko kanachofanya, sijui ni kama kanakagua kagua kaone kama ndio mama yake. Sasa kanakuta, nakumbuka kuna mzee mmoja alikuwa amekufiwa na mke na akakufiwa akiwa mtoto wake ni mdogo. Sasa ndio aweze kufaulu yule mtoto, alikuwa analeta mask ya mwanamke, anafaa. Anapofaa sasa anachukua ile kakikombe kenya kakunyonya kale sikuna kale kakombe kanakuanga ni kama matiti. Sasa anaweka hapo. Sasa anampea mtoto, mtoto anafikiria ni matiti iko hapo. Sasa ananyonya. Sasa akiangalia mama mzee anaona kama ni mama kwa sababu ako na hiyo mask ya mama. Kwa hivyo mtoto anarealize mama vile anakaa. So anakaa ina ile feelings za kuwa na mama. Ile feelings sasa ana feel sasa hapo ndio tunatoanga sisi feelings kama wanadamu. Kuna vitu ambao tunajuanga kutoka kwa mama. Ndio mtoto ajue kujua, ajue kuongea, anayatoa kwa mama.
Na ndio maana mtoto anaanzanga kuita mama, anaanzanga na jina mama. Bwana asifiwe sana. Mtoto ndio achie kuenda mahali atumwe, basi mama ndiye anahakikisha. So unakuta kwamba wamama wanafanya kazi kubwa sana katika maisha yetu. Nani anayekubadilisha kama mwanadamu ama kama kiumbe? Wacha nitumie jina ya Suluhu. Ile kubadilishwa ama hata ndio ufae ujue kuvaa, sio wanaume tunafundishanga, ni wamama wanafundisha. Maji ni wao ndio wanatupanguza, wanatuosha, wanatuvalisha mpaka tufike mahali ambapo tunakuwa sasa tunaweza jifanyia. So the women, they done a lot in our life. So we need to celebrate our mommy in this world, my brother and my sister. We celebrate really kabisa, yani hata tuwanunulie hata kama ni zawadi, tuwapatie as mothers. We celebrate them to show them love because they have done a lot in our life. Wamepitia katika kifo, wametuvalisha, wametupangusa makamasi na nini, mpaka tukapate kuwa watu tuko handsome, watu ambao tuko beautiful. Lazima tunakuwa katika hali ya kupitia, na hayo yote tunapitia hiyo process, ni wamama wanahakikisha kwamba tunapitia. Na sijasema wanaume hawafanyi, kuna kazi ya wanaume. Hiyo nitakuja kuiongea wakati wa Father's Day. Leo ninaongea na Mother's Day. So wanaume sikilizeni. Na mununulie wamama kazawadi, hata kama ni kala unajiweza, wewe mununulie hata kama ni kanguo kamoja. To celebrate her, to show her love, that you love her. Kwa sababu ya kwamba ile kazi ambayo anayofanya ni kazi ambayo ni kazi mzito. So kunyonyesha ni jambo ambalo tunafaa kucelebrate our mom. Another thing we need to celebrate our mom, they are supportive. Ni watu ambao wa kusupport. Yaani katika maisha ya mwanadamu, ndio mwanadamu aweze kufaulu, lazima kukuwe na mwanamke ambaye anamsupport. Na ndio maana wazungu wakasema ya kwamba mahali ambapo kuna mwanaume ambaye amefanikiwa, basi kuna mwanamke ambaye nyuma yake ambaye amefanikiwa. Kwa hivyo ndio mwanaume apate kufanikiwa, inategemea mwanamke aliye naye. Inategemea mwanamke aliye nyuma yake. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba mafanikio ya mwanadamu yako ndani ya mikono ya mwanamke. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wale wanaume ambaye hawasikilizi wake zao, mwishowe wanafikanga ukuta. Wanafikanga ukuta. Lakini wale wanaume ambao huwa wanasikilizanga kwanza wanawake, basi unakuta kwamba wale watu huwa hawafikii mwisho, kwa sababu wale ambao wanajua nyoka iko mbele ni wamama, wanaume hawajuangi. Wanawake ndio wanajua kuna nyoka kwa hiyo shamba. Maana wakati ambapo yule mtu ambaye anaitwa Adamu na Eve, Adamu hakujua nyoka iko kwa shamba, ni Eve aliyejua. Kwa hivyo wamama ndio wanaweza sense danger before mwanaume a sense. Bwana asifiwe sana. Unajua ni vile sisi wanaume tunajikauzanga. Mimi siwezi ambiwa na mwanamke na inatufikishanga kwa ukuta. Tukifika kwa ukuta hatuwezi kuja kuwaambia. Tukiwaambia watatuchekelea. Hata mimi ni mwanaume. Sasa hatuwezi sema tunajikauzanga. Maana ukisema si atakucheka. Sasa unajifanyanga hakuna kitu unaelewa, lakini unajua nyewe aliniambia, lakini mimi nilijifanya mjeuri na nimejikuta kwa ukuta. Sasa unajikauza hapo, unajifanya uko sawa, lakini unajua hapa ugonjwa nilifanya mistake hapa. Ni kama vile ODM walifanya mistake kutoa Sifuna. Sasa hii Sifuna ameenda anapenya kila mahali. Sasa wanajiuliza kwani hii power inakuwa, tunataka power, lakini sasa unakuta walifanya mistake kutoa nani pale, walitoa kutoa Sifuna. Ni kama vile serikali nayo ilifanya mistake ya kutoa Ndindi Nyoro katika mambo ya finance, wakamtoa kama chairman, wakamweka nje, wakafanya mistake bila kuelewa. Bwana asifiwe sana. So na sisi kama wanaume saa zingine tunafanyanga mistake bila kuelewa, baadaye ndio tunaelewa, oh, kumbe ilikuwa hivi. What am I saying? Ya kwamba women, they are very supportive. Ni watu ambao wa kusupport. By the way, hata mikutano ya Yesu Kristo walio support ni wanawake. Hata katika ndani ya makanisa wanaye support makanisa kukua si wanaume, ni wanawake. Wanaume ni 10%, 90% wanaye support ministry of God ni women. Ni women. Yesu hapa anatembea na wanaume 12.
Lakini hao wanaume hakuna mahali tunaona waliuza shamba, hakuna mahali tunawaona wakileta pesa, walikuwa wakupepa vikapu. Lakini tunaona hao wanawake wanakuwa katika supportive sana katika ministry ya Yesu. Sasa ukifika katika maisha yako hauna wanawake wa kusupport hiyo maono, hauwezi ukaendelea. Hebu tusome hapo katika kitabu cha Luke chapter number 8, nikuonyesha hapo the reason why women they are supportive. Luke chapter number 8 verse number 1, verse number 3 to number 2 to number 3. Luke chapter number 8 verse number 2 and verse number 3. Nasema pia wanawake kadhaa ambao Yesu alikuwa amewatoa pepo wabaya na kuwaponya wagonjwa waliandamana naye. Hao ndio akina Maria aitwaye Magdalene, ambaye alitolewa pepo wabaya saba, Yohana mke wa Kusa, mfanyikazi mkuu wa Herode, Susana na wengine kadhaa. Hao wanawake walikuwa wakimtumikia kwa mali yao wenyewe. Kwa hivyo hao wanawake kina Magdalene ni wale ambao Yesu Kristo aliwasaidia kuwatoa mapepo. Na unakuta wale wanaetolewa mapepo sana ni wanawake. Na si kwamba wanawake ndio wako na mapepo, ni kwa sababu wanaume hawaendangi kanisani. Sasa pastor watakuja kwenu wakawatoe mapepo? Wanaume hawaendangi kanisani, na ukikuta wanaume wanaenda kanisani ni wawili kwa 100. Sasa kama wanaume hawaendi kanisani watatolewa mapepo wapi? Na mapepo itolewangi kwa njia. Lakini maandiko yanasema kwamba hao wanawake ni wale waliokuwa wametolewa mapepo, na mapepo ambayo yalikuwa mabaya zaidi. Na waliosema kwamba hao waliotolewa mapepo saba kama Magdalene alitolewa mapepo saba mabaya, na maandiko yanasema kwamba wakafuatana na yeye na mke wa Kusa na pamoja na yule ambaye alikuwa ni mke, ni mfanyikazi ambaye wa Herode. Maandiko yanasema kwamba waliandamana na Yesu, na katika kuandamana naye walisapoti kazi ya Yesu kumtumikia, na hata katika mali yao walitoa kwa ajili ya kumtumikia Yesu Kristo. Kwa hivyo hao watu ambaye ni wamama ni watu ambaye ni wa thamani katika maisha, ambao tunafaa kutambua na tukapate kucelebrate kwa maisha yao, kwa sababu wanasupport maono yetu. Wakiona mtoto ambaye anaenda ako na jambo fulani ambaye maybe anataka kuelewa, unakuta kwamba mama atasupport huyo mtoto. Bwana asifiwe sana. Anasupport huyo mtoto ili hata kuongea, anasupport huyo mtoto ajue kuongea. Unajua unaweza kuta mama anapiga story na mtoto. Unajua sisi sijui kwa wanaume tunakaanga na stone face ama ni nini. Unajua sisi hatuwezi piga na story na watoto. Hata sijui kama tunasikia kama ni ujinga wanatuambianga, lakini unaweza kuta mama na mtoto wanapiga story, wanaseka, wanacheka. Saa zingine nakutanga mtoto wangu wanapiganga story na mama, nashindwa. Sasa hii story wanatoanga wapi? Mimi kwangu najiulizanga hii story wanatoanga wapi? Unasikia wanapiga story, wanacheka. Unaweza fikiria ni mtu mzima na mtu mzima wako hapo, lakini mtoto na mama yake. So unakuta hata mtoto kukua ile sosio na watu inatokananga na kuwa na mama. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba basi Yesu Kristo alisapotiwa na wamama mpaka wakamtumikia pamoja na mali zao. Kwa nini Biblia haijasema wanaume walitoa mali yao wakamtumikia Yesu? Lakini nasema walitoa mali zao wakamtumikia pamoja. Kwa hiyo hawakuacha mali zao. So the women, they support the ministry. They support the man. They support the people. Hallelujah. Wanakuwa very, very supportive. That's the things we need to celebrate our mom. Katika kitabu cha 2 Kings chapter number 8 and verse number 9 to number 10. Hebu nikusomee hapo. Usiseme ni maneno yangu. 2 Kings chapter number 8, chapter number 4 and verse number 8. 2 Kings chapter number 4 verse number 8 to number 10. 2 Kings chapter number 4 verse number 8 to number 10. Nasema siku moja Elisha alikwenda Sunamu ambako alikaa mama mmoja tajiri. Mama huyo akamwalika Elisha kwa chakula, na toka siku hiyo akawa kawaida Elisha kula chakula kwake kila alipopita huko. Mama huyo akamwambia mumewe, sina shaka kwamba mtu huyu Anayefika kwetu kila mara ni mtakatifu wa Mungu. Mbona basi tusimjengee chumba huku, tumwekee kitanda, meza, kiti na taa, ili akitumie kila anapotutembelea. Kwa hivyo unaona Elisha alipokuwa anatembea katika misheni zake, mama ndiye aliona kilicho ndani ya mtumishi wa Bwana Elisha, na akasema, kwa nini mzee tusijengee huyu mtu kanyumba na tumwekee kataa na kameza na kakiti, ili kila mara anapopita basi, maana walimwalika chakulani, akakuwa sa Elisha kila wakati anapopita lazima apitie para akule. Lakini leo hii sisi kama wachungaji tupitie kwako leo tukule, tupitie tena kesho tukule, tupitie tena kesho kutwa tukule. Ah, pastor naye siku hizi kwani amefanya njia kwangu? Unajua watu wa leo hawaelewi maana ya manabii, hawaelewi kabisa. Anaweza akachukua nabii kama mtu wa kawaida tu, akamchukua tu kama mtu wa kawaida, yani anampepa vile anaweza pepa mwanaume yeyote ama vile anaweza pepa mwanamke yeyote, anamchukuanga tu, is like normal person. Lakini huyu mwanamke aliangalia akaona huyu ni Elisha, na akamwambia kuja chakulani, na akawa kila wakati anapopita alikuwa anakula pale. Na yule mama akafika mahali akasema, akaambia bwana yake, na kwa nini tusijengee huyu mtu kanyumba hapa? Badala hii kuzunguka zunguka anazunguka, atulianga hapa. Akikuja anakula, akikuja anaingia na mahali analala. Yani alikuwa anajaribu kupumzisha. Na uzuri wa huyu mwanaume alikuwa mzuri. Na leo wanaume ni wachache sana katika dunia hii. Hao walikuwa na huyu mwanamke mtajiri ni wachache sana katika dunia hii. Leo hii pastor, mwanamke ajaribu kusema pastor ajengewe nyumba. Niambie vizuri. Huyo pastor uko na yeye na nini? Ni nini mnaongea na huyo pastor? Kwani huyo pastor, yani sasa itakuwa ni mke wa pastor. Wanaume wa leo ni namba kidogo sana inaweza tambua wanaume wanaweza tambua pastor. Lakini huyu mwanaume hakuuliza huyu mama, amuulize huyu pastor uko na yeye na nini? Aliamka na akajenga kanyumba na akajenga vile Mungu alitaka. Na hao watu walikuwa hawana watoto, lakini mwishowe walipata watoto. Kwa nini? Maana yule mwanamke alisapoti hii injili ambayo ni Elisha. Sasa ndio nasema ya kwamba the women we need to celebrate them because of they are supportive. Wanawake ni watu ambao wa kusupport. Ni watu ambao ni watu wa kusimama nazi. Kwa hivyo tunafaa tucelebrate wa mama kwa sababu ya hiyo. Jambo lingine tunafaa kucelebrate wa mama ni kwamba walikuwa wa kwanza kuona kaburi ya Yesu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba walikuwa wa kwanza katika kuangalia mateso yetu. Maana Yesu anapokuwa katika kaburini, basi wale wamama wakati ambapo walipoamka walienda kuangalia Yesu kaburini. Hakuna wanaume walikuwa wa kwanza kwenda kuangalia ile kaburi. Bwana asifiwe sana. Hawakuenda wa kwanza wao wanaume, na walikuwa ni marafiki wa Yesu. Walikuwa wale wa karibu na Yesu, lakini hawakupata kwenda wa kwanza. Ijapokuwa wale wanawake ndio walienda wa kwanza kutazama kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, nataka kukuambia nini siku ya leo? Ya kwamba we need to celebrate our women because ya kwamba wakati ambapo tulipo na shida, basi huwa wanakuja na wanatazama na wanaangalia ile mambo ambayo tunapitia, kisha wanayachukua in serious way. Wanayachukua kwa njia ambayo ni serious. Wanaichukua ni njia ambayo si ya kawaida. So the women wanakuwa katika ile hali ya kuja kututazama. Na ndio unakuta kwamba wakati mwanaume anapokuwa mgonjwa ama mtoto, wanawake ndio wanakuwa hospitali kumwangalia, wanawake ndio watamuosha. Lakini mwanamke akiwa mgonjwa, sisi wanaume tunaondokanga, tunatafuta mwingine. Tunatafutanga mwingine na tunamwacha hapo. Mwanaume ni mmoja anaweza vumilia mke wake wakati ako mgonjwa ama wakati anapitia hali. Haleluya. Lakini wanawake katika mateso watakuwa wa kwanza kututazama. So we need to celebrate them because of that. Bwana asifiwe sana. John chapter number 20 verse 1 and number 2. John chapter number 20 verse number 1 and 2. Nasema, alfajiri na mapema Jumapili kulikuwa bado na giza.
Maria Magdalene walikwenda kaburini, akaliona lile jiwe limeondolewa mlangoni pa kaburi. Basi akaenda mbio hadi kwa Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, "Nimemuondoa Bwana, wamemuondoa Bwana kaburini na wala hatujui walikomweka." Kwa hivyo wanawake walikuwa wa kwanza kwenda kutazama kaburi ya Yesu Kristo, na walipoona waliamka hapo mbio, wakaenda mpaka kwa Petro na yule mwanafunzi ambaye Yesu alikuwa anampenda. Sasa walipofika pale, maandiko yanasema kwamba basi walipofika wakamwambia ya kwamba wamemuondoa Yesu kaburini na hatujui kule walipomweka. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wanawake ndio wanakuwa wa kwanza katika mapito yetu, katika aibu yetu, katika kuteswa kwetu, wanakuwa wa kwanza kufuatilia na kuyahisi hayo machungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuwa mstari wa mbele. Uniambie mwanamume mmoja unayemjua ambaye wakati mke wake alikaa mgonjwa ile serious, kuna ile tunajua kabisa hii haponi, alafu akakaa hapo, lakini ni kuonyesha wanawake ambaye ni wengi ambaye wanavumilia waume zao wakati wako wagonjwa, mpaka hajiwezi, lakini atampepa, atamuogesha, atambadilisha mpaka mavazi, hata kama anajibubulia atamuosha. Lakini sisi wanaume hatuwezi. Ni 1% kwa 100%. Bwana asifiwe sana. Because the women wakati wanapopenda wanapenda kweli. Hallelujah. So we need to celebrate our mommies because of that. Jambo lingine ambalo tunafaa kucelebrate to our mom, upendo wa kweli. Wanakuanga na upendo wa kweli. Maana upendo wa wamama unakuanga ndani ya mioyo. Sisi wanaume upendo wetu unakuanga kwa mdomo hapa. Na ndio maana mwanaume wakiachana na mwanamke anayefeel pain ni mwanamke, si mwanaume. Mwanaume afeelingi pain ati last hapo. Na last ikifanya nini? Sisi tunasahau haraka. Lakini mwanamke anaweza ishi miaka bado ako na hiyo pain. Kwa sababu ya nini? Ile touch ya love, true love. So the women, we need to celebrate them because of true love. Jambo la mwisho ambapo ninapoenda kumalizia ibada hii ni kwamba kutujali. Wanawake wanakuanga na hiyo kutujali. Wanakuanga na hiyo kutake care kwetu. Yani tukiwa na, tuseme for example, mtu akiwa mgonjwa, hata mtoto, mama anakuanga anaenda anamwangalia, saa zingine anamwekelea kauso hivi, anasikia kama ako na joto, saa zingine anaenda anamgusa hivi na mkono, anasikia kama ako na, yani anajali. Lakini sisi wanaume, sisi tuko na roho ngumu. Najua hata mimi ni mwanaume. Sisi roho yetu ni ngumu. Ni Mungu tu atoe hiyo roho ya jiwe, aweke ya nyama. Na ndio maana Biblia inasema kuna mahali maandiko inasema ya kwamba sasa ilibidi akasema atatoa roho za nyama za mawe aweke za nyama. Maana aliangalia, mimi nafikiria hawa walikuwa ni wanaume. Walikuwa na roho zile ngumu mpaka akaona hizi roho ni kama nyama, ni kama mawe. Wacha nitoe hizi roho niweke zingine. Ninafikiria alikuwa aenda atoe za wanawake alafu akuje aweke hapo. Maana wanawake wanakuanga na hiyo kutujali. Amen. So we need to celebrate our mummies because of that kutujali. Maana wanatujali kama mtoto akiwa mgonjwa, mama ndiye anashughulikanga. Sisi tunaitishwa pesa. Tunatoa pesa sisi hiyo. Unajua pesa kutoa ni rahisi. Lakini waambiwa ati uende wewe umeiona hospitali daktari anasemanga mzee akaa hapo achunge mtoto. Eh? Umeona hata moja kwa government kwanza? Nafikiria private ndio unaweza kaa. Lakini ya government huwezi kaa, maana wanaume hawajui kutake care. Sasa wao wanakuanga careless. Lakini mwanamke atakaa hapo, maana anajali yule mtoto, anajali yule mtu, anamwangalia kwa umakini. Na ndio maana wanakuanga namba kubwa, ndio wanakuanga wanachunga watu hospitali. Sifikiri ati wanaume wako peace. Ah ah, hakuna peace iko hapo na hakuna peace yenye inaweza zuilia mtu asilinde mtu. Lakini sasa kwa sababu ya ile roho tuliyo nayo, unakuta kwamba ile roho basi haina ile huruma kama ya ile mama anaweza kuwa naye. Kwa hivyo tunafaa kucelebrate wamama kwa sababu ya kutojali.
Wanatujali sana. Bwana asifiwe sana. So mpendwa, ni vizuri tunapokuwa katika ibada hii, tunapomalizia, tuelewe ya kwamba we need to celebrate our mom in serious way. Wakati ukiwa na kakitu, bariki huyo mke, bariki huyo mama, bariki mwanamke. Amen. Because those are they are our mom, our mothers. Hakuna mwanaume aliyezaliwa na mwanaume mwenzake. Wacha hiyo vituko zingine zinakuanga ati sijui mwanaume anaoa mwanaume mwingine. Sasa mimi najiulizanga, kwani nani atazaa mwingine? Na wanapepa wapi? Na tumbo ya wanaume inapepanga mchicha, inapepanga pombe, inapepanga sigara, inapepanga chakula. Sasa hii ya kupewa mtoto itatoka wapi? Unless asonewe. Na sijui nani atasona na Mungu hakuiweka. Na wanaume vile wako na tumbo ngumu. Unajua tumbo ya mwanaume unaweza piga kofi na baada anaendelea na safari. Na mwanamke ukipiga kofi hapo tumbo, basi umeleta matatizo mengi sana. Amen. Na ndio naambianga wamama, usikubalingi kila mtu anagusa gusa tumbo lako. Tumbo lako limebeba uzazi, limebeba mafanikio yote iko kwa tumbo la mama. Amen. Maana watoto wote wanapitia kwa hiyo tumbo. Amen. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba katika hiyo sasa hiyo vituko ndio zinaharibu. Lakini sasa hakuna mwanaume hata mmoja anaweza akazaliwa na mwanaume mwingine. Maana sisi sio shamba. Amen. Kwa hivyo tunapo celebrate our mom, wapendwa, wakati ambapo tumebarikiwa, tumebarikiwa na kazawadi, wacha tuwapelekee, tu celebrate them. Shida yetu unakuta hatuna ile love, ile celebration, ile ambayo ya kutambua ile kazi wanaoifanya. Wacha mwanaume nikwambie, wacha mwanamke aende. Unajua wakati wakiwa na sisi tunaweza waambia hata utoke uende. Hata hakuna, kwani unafikiria ni wewe peke yako? Wanawake ni wengi. Lakini hata huyo ni si mwanamke tu anakuja. Kwani huyo ni mwanaume atakuja? Ni mwanamke tu. Lakini nataka kusema nini hapa? Wakati atakapoondoka ndio unajuanga kazi ni mingi. By the way, sisi tukiwa wanaume hatujuangi kazi ni kama ni mingi. Na hatufanyi, lakini sisi kuangalia, vyombo tu kuosha. Kuosha tu nguo. Hiyo kazi ni kidogo. Lakini wacha tupewe tufanye. Tunajikauzanga tunasema hii kazi ni kidogo. Lakini hata nguo huwezi maliza besheni mzima. Na yeye atamaliza besheni mzima, atarudi aoshe vyombo, atarudi ya mop nyumba. Wanaume tunaweza kaa hata nyumba wiki mzima hatuja mop. Mwanaume mgani ako hapa ana mop nyumba kila siku na uko single? Inua mkono juu. Nikuona hapo. Inua mkono juu sema mimi niko hapa. Hakuna. Na kama iko ni kufagia. Na ikifagia labda ile unakulanga ukitupatua chakula kwa hapo chini. Sasa ndio inabidi ufagie. Lakini si eti ushinde ukifagia nyumba mzima mpaka huko chini ya kitanda. Hiyo ni kazi ya mama. Mama wanaweza imagine ata mop, baada ataosha hizo nguo, baada atarudi kwa vyombo, baada atarudi baada apike, baada atarudi anyonyeshe mtoto kama ni kunyonyesha, baada atapewa. Yani wamama saa zingine tukikaa chini hivi tujiite kama mkutano, we need to celebrate them. Because ile kazi wanafanya, ukweli sisi wanaume hatuwezi tukafanya, tunajidanganya. Na kabisa tunajua lakini tunajifanyanga hatujui. Hatuwezi sisi. Hata mimi niamka asubuhi, nioshe vyombo, niamke ni mop nyumba, na nioshe nguo. Hapana, hapana, siwezi. Mgongo itauma. Sasa mgongo hapa inauma. Itabidi sasa nilale tumbo ikiwa juu. Amen. So we need to celebrate our mom kwa sababu ya hiyo kazi nzuri wanaoifanya, na kwa sababu ya hiyo Mungu atakubariki. Kwa hivyo wakati umebarikiwa na zawadi, si lazima akuitishe. Wewe mnunulie, mwambie I celebrate you. I celebrate you. Msurprise tu, si lazima tuongojee Valentine ndio tuwanunulienge maua, tuwanunulienge maua. Wengine wanangojeanga mpaka wakufe ndio wanunue maua. Sasa unanunua maua na hutamuona tena. Si umpe, mvalishe maua angalau bado akiwa anapumua na anaiona, celebrate mwenyewe. Maua nimekununulia hii kwa sababu ya kazi nzuri unayoifanya. Unasikia wanaume? Inua mkono juu, sema niko hapa. Yeah. You celebrate the woman kwa sababu ya kazi ile wanaoifanya. So nafikiria nimekufundisha, na kwa njia hiyo kama ulikuwa huelewi the reason why we celebrate our Mother's Day, basi haiko kwa sababu ya kikatiba ama kwa sababu ya kidunia, iko kwa sababu yetu sisi kutambua kazi ambazo mwanamke anayoifanya katika dunia ama katika chini ya jua. Bwana akubariki sana na akutende mema kwa sababu ya muda wako ambao umetenga kwa ajili ya kunisikiliza kwenye live service na katika runinga na katika radio, katika mtandao yote ya kijamii. Bwana wa majeshi awabariki sana sana. Unajua mimi nilianza kusema Wale wote mnanisikiliza, Mungu awabariki. Na sasa hiyo hata siingiangi kwa Facebook. Sasa hiyo hata sikuwa na simu ya touch, nilikuwa na kadoruru. Kale kadoruru. Ndio nilikuwa nayo. Lakini nilikuwa naonanga niko kwa TV. Kumbe kila unaona ndio itakujanga kufika. Mungu ni mzuri. So, Mungu awabariki wale wote mlikuwa mnatazama na kusikiliza. Bwana awape neema na awainue zaidi kwa sababu ya muda wako katika hii kipindi ambacho tunaita Voice of Altar Show. God bless you so much. Bwana akubariki. Mimi nimekufundisha na uko hapo mpendwa, ungependa kuokoka, hujaokoka, ungependa upeane maisha yako kwa Yesu Kristo, na leo ni siku yako, labda Bwana anataka upeane maisha yako kwa Yesu, kwa sababu unapo celebrate your mom, basi unakuta kwamba katika hali hiyo naye pia umepeana maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo. Basi rudia maombi ya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa, nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo nimekuja kwako, nimekataa shetani na kazi zake. Nimetubu dhambi na makosa, Bwana unisamehe na unioshe na damu yako. Karibu ndani yangu, unifanye mwanao katika jina la Yesu. Nimeomba hayo na nimeamini ya kwamba nimeokoka. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Sema amina. Basi nataka kuomba na wewe na Bwana achilie neema kwako. Uko hapo wewe ni mama na umekosa mtoto, nataka niombe na wewe na Bwana achilie neema ya kupata mtoto kwa tumbo lako, na kwa ajili ya hiyo watu wakacelebrate. Usilie tena kwa sababu ya kwamba utaitwa mama au utaitwa tasa tena. Na wewe ambao uko hapo uko mgonjwa, kuna hali ambayo unapitia, ungependa tuombe na wewe, basi nataka kuomba na wewe. Nachukua maji yako hapo nyumbani tunapo celebrate na wewe, na Bwana wa majeshi atakubariki. Na uko hapo unasikia kwamba uko na ujauzito na unakusumbua, eh? Kama ile ya mama Yakobo walikuwa na piwa pigana kwa tumbo. Basi unatamani tuombe na wewe, maana wengine wanafahami wangu hatuna mapepo, na ungependa tuombe na wewe, Bwana akuondolee kila mitego yote imewekwa. Basi chukua hiyo maji hapo nyumbani kwako, na Bwana wa majeshi ataenda kukubariki na atakutenda mema. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa falme, muumba mbingu na dunia, na kuinua kwa sababu ya mpendwa huyu aliyepata neno lako. Jehova Jireh, tunaomba kwa sababu ya wamama ambao Bwana wa majeshi waliotuleta katika dunia hii. Tunawabariki Bwana maisha yao, tunatangaza waishi miaka mingi kwa jina la Yesu. Naombea kila mama Bwana, Baba ukambariki kwa njia kubwa na kwa njia pana katika jina la Yesu. Nakataa kifo cha mapema kwa wamama, maroho ya mauaji kwa wamama, ninapinga hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya huyu mama ambaye aliyetasa, nafungua tumbo lake kuanzia siku ya leo, akapokea mtoto katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa huyu mama aliye mgonjwa. Baba, ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Naomba kila mmoja Bwana aliyepata neno lako na atakayekuja kulipata, aliye mgonjwa apone, asiye na kazi apokee kazi, aliyeteswa na nguvu za utawala wa giza, Baba akakombolewe katika jina la Yesu. Yule Bwana anasumbuliwa na ujauzito, natangaza Jehova Jireh, wengine wana bleed, natangaza hiyo bleeding ikatike katika jina la Yesu. Ninaachilia Bwana wa majeshi amani katika jina la Yesu. Na mtoto Bwana natangaza azaliwe kwa wakati unaofaa katika jina la Yesu. No premature death in the name of Jesus Christ Mfalme. Kuavya mimba ninakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kila kuavya mimba Bwana inatoka kwa miezi 3, inatoka kwa miezi 2, inatoka kwa miezi 4, mwezi 1. Natangaza hiyo roho ipigwe na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Achilia neema na kibali chako Mfalme. Na bariki haya maji kwa jina ya Baba na la Mwana na Mtakatifu. Naomba na hata na kuamini. Amen, amen, amen. Tukunywe hiyo maji pamoja na Bwana anaachilia muujiza kwako katika jina la Yesu. Amen. God bless you kama umekunywa. Bwana aachilie neema na ubarikiwe kwa sababu ya muda wako. Ungependa kunifikia kwa namba yangu ya simu nipate kuomba na wewe, basi tumia namba hii ya 0746 10 61 63. Ama kwa wale ambao mko nje ya Kenya mngependa kunifikia kwa WhatsApp number +254 0717 35 85 79. That's my number.
Na Mungu akubariki na akutende mema. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki na ibada hii, wale wote ambao mlikuwa kwa upande ule mwingine wa pili kwa station, Bwana awabariki sana na awatende mema na awainue. Na wote mliofanikisha ibada hizi ziweze kuwa hewani kwa njia iliyo sawa, Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Na wote mliopata nafasi ya kunisikiliza na kuhakikisha kwamba ibada yetu imekuwa mzuri ya baraka, Bwana akubariki na Bwana akutende mema na akuinue sana. Na wale wote mna support kazi ya Bwana iendelee kuwa hewani, Mungu wa mbinguni awabariki, Mungu wa mbinguni awatende mambo makubwa. Na wale ambao mko na moyo mnatamani kusupport kazi hii, basi Mungu awafungulie milango na mkapate kujaliwa neema hiyo, mkapate kusupport kazi ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi jina langu ni Apostle Daniel GM, aliyekuwa mwenye ibada siku ya leo. Basi muwe na wakati mzuri na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Shalom, shalom, shalom. Tukutane majaliwa yake Mwenyezi Mungu atakapotuachilia neema.